Yes.
But continue doing the good work. We'll facilitate you.
We will.
And if you do the works you're doing well, we'll give you other projects. Because we are looking for good contractors who give value for money to the people of Kenya.
Hey, thank you. Hey, thank you.
Anything else you need me to know?
I think it's all. It's all.
That is all?
Yes.
Okay, the pending bill issue.
Yes.
Hakuna mtu ana malalamiko. Mwananchi anasema, see this one.
Yes. Yes.
You have heard it is from the contractor and the site agent. It is 31 kilometers. It is a 2.4 billion project, isn't it?
Yes, sir.
And it is 20% complete. What I think our officers have submitted.
Kwa serikali kutransport trainees kuleta kwa hospitali. Kwa hivyo tunaomba KMTC, sababu tuko na uwanja, tujengewe hiyo KMTC, sababu hapa kwa mlima unaona iko baridi mingi, mara tunaomba na nini na nini. Kwa hivyo naibu rais, ikiwa ninakuona, ninajua iko koti na ninaona iko KMTC.
Asante. Asante.
Thank you very much.
Asante. Haya, asante, pigia mzee makofi. Patia mwanarika mmoja aseme jambo. One young person, yes.
Hamjambo.
Jambo. Endelea.
Mimi naitwa Juma Mweli.
Yes.
Mimi ni mwalimu wa area hii.
Yes. Wewe ni mwalimu.
Na tumefurahia.
A number of programs, power programs. I've already said we want to connect 21,000 new households here in Makueni with power. We want to increase water reticulation, and the solution for water in Makueni and Kitui is the Thwake Multipurpose Dam, which is over 80% complete. I'll come to inspect the works one of these days. Tutakuja na waziri ama PS yule atapatikana ili tuangalie, alafu mradi huo ukikamilika, rais atakuja kufungua mradi ukiwa umekamilika. Hata hii barabara, kazi yangu ni hapa katikati. Wakati itakamilika, tutaita rais akuja afungue barabara. Na tusawazishe sehemu zote za nchi yetu ya Kenya. Hakuna sehemu inapaswa kubaki nyuma, kwa sababu mwananchi wa Kenya mahali alipo ako na haki ya kupata huduma ya serikali. Mimi nawaomba tuendelee kukaa kwa umoja, tuheshimiane. Hii mambo ingine ya siasa tutafanya siasa wakati ikifika, na mambo ya demokrasia sio mambo ya uadui, sio mambo ya vita, ni mambo ya kawaida. Mwananchi anajichagulia kiongozi, mwenye anachaguliwa anashukuru Mungu, mwenye anakosa anashukuru Mungu, anangojea siku ingine, Mungu atamjalia apate siku ingine. Kweli si kweli? Ni hivyo ama sio hivyo? Ama mungetaka tuvurugane, tuharibu nchi yetu kwa vita na mambo ya kupigiana kelele? We have one country. Mungu alitupatia nchi ya Kenya sisi zote, na hakuna mtu aliandika barua kuzaliwa kama Mkenya. Kwa hivyo sisi tunajitahidi na hakuna sehemu ya Kenya itabaki nyuma.